Obasomi twaigwananire bamanye ng'a Abagusii ntotageti egasi ya obochoni obo bagokora igaa bagotoretera igaa. Toigwanaine? Ya mwisho kabla hatujaondoka hapa, mnajua kuna ndugu yangu the second deputy president of the Republic of Kenya, ndugu yetu mkubwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Keroka oi! Hapa ndio Keroka. Wacha tuonane vizuri. Ah, bas. Keroka oi! Hapa ndio Keroka. Hapa ni Keroka. Biamore. Keroka oi! Mimi nimefika hapa Kisii kwa sherehe ya maana sana. Lakini kabla sijasema mawili, mimi mnajua ni mtu ya kusikiza nini? Nikisema DCP mnasema sikiza ground. DCP, DCP, wacha nisikize ground kwanza, si ndio? Hapa Keroka, hapa kwa Abagusii ambaye wanaongozwa na Fred Matiang'i, munasemaje? Ati munasemaje? Abagusii munasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wakau anasema Kasongo aende, Kasongo aende. Watu wetu, mimi nimefurahi sana. Fred Matiang'i alikuwa amenialika hapa Kisii, nikasikia msemaji mwingine Bonoko anasema ati Riggy G asikuje Kisii. Amefika hajafika? Hapa ni Kisii. Huyu Bonoko ako na title deed ya Kisii. Kisii ni Kenya, si Kenya? Riggy G yako na haki ya kufika hana? Tena mimi sijafika hapa kama kiongozi, mimi nimefika hapo mambo ya familia. We are one family. We are one family. Hi cousins. Hi cousins. Cousins hi. Cousin wapendane wasipendane? Cousin watembeleane wasitembeleane? Cousin watafuta serikali pamoja wasitafute? Sisi tumefurahi. Tumealikwa hapa na ndugu yetu kwa sherehe ya maana sana, sherehe kubwa ya jamii ya Abagusii. Leo wazee wa jamii ya Abagusii wakiongozwa na mzee Matundura, wakiwemo Sam Ongeri, wakiwemo Chris Obore, wazee wa heshima wa hii jamii. Sherehe imefanyika pale Ekerenyo, jamii nzima ikaamua kiongozi wa jamii na msemaji pekee wa jamii ya Abagusii ni Daktari Fred Okengo. Anatosha atoshi? Apewe asipewe? Ainuliwe asiinuliwe? Hii ni sherehe ya maana sana, na sisi tunaona aibu ya madharau imefanyiwa jamii ya Abagusii. Ati siku Abagusii wamekutana kuteua kiongozi wa jamii yule atawaongoza mbele kutafuta serikali na kuchunga maslahi yao. Kasongo anatoa pesa, anapatia msemaji Bonoko atafute goons ati wapige Fred Matiang'i na wageni wake. Ni aibu, si aibu? Lakini nyinyi watu ya Keroka, vile nimesikia mumetoa hao mbio. Mimi natolea nyinyi kofia, natolea nyinyi kofia. Unajua huyu Kasongo amezoea kupiga Wakikuyu pale, yeye hajui Wakisii, hajui Wakisii. Hawa Wakisii wataki ujinga, Wakisii hawataki ujinga. Wacha nimwambie nyinyi, jambo mmefanya leo ya kuteua kiongozi wa jamii na msemaji wa pekee, mumeanza safari ya kupanga maneno ya jamii ya Abagusii. Nyinyi mumeenda hasara miaka mingi kwa sababu mlikuwa mnatafuta serikali mkipitia broker, mtu ya mbali akienda huko ana negotiate serikali, anakula peke yake, anawacha Wabagusii kwa mataa. Na Wabagusii wamesoma, wako na maprofesa, wako na PhD holders, wako na masters, wako na madigrii. Wakisii kuanzia leo wataenda meza ya kitaifa direct bila kupitia broker, kupitia huyu Matiang'i. Harambee! Abagusii hoi! Hi cousins. Cousins hi. Mimi nawapenda sana. Najisikia niko nyumbani. Nipatie nyinyi maneno. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mimi niliona shida kubwa nikiwa deputy president wa William Ruto. Tulikosana na hiyo jamaa kwa sababu ya uongo. Huyo mtu ako uongo kuliko mtu mwingine katika dunia hii tunakaa. Siku tulikuwa pale, tulikuwa na waziri anaitwa Ezekiel Machogu, waziri wa elimu. Akafanya kazi mingi sana hapa Kisii ya kutetea Wakisii na kuwasaidia jamii ya Abagusii. Siku amemfukuza, nikauliza Kasongo, wewe rais, hawa Abagusii ile mzee amekuwa akitetea hawa ni huyu Machogu, umemfukuza. Akasema sitaki hiyo mtu, wewe umefundisha ukabila ni kama wewe, kila kitu wa Kisii, kila siku wa Kisii, akwende huko. Nikamuuliza, sasa hii wa Kisii watabaki na nani? Akasema hapana, mimi sina shida, kulingana na mimi kama William Ruto, kiongozi wa jamii ya Wakisii ni Silvanus Osoro. Ni aibu si aibu? Ni aibu si aibu? Ni aibu si aibu? Mimi nikauliza William Ruto, hata kama unadharau hii jamii ya Wabagusii, sasa Osoro mtoto kidogo atakuwa namna gani kiongozi wa jamii ya Wabagusii? Akaniambia Osoro atasaidiwa na Japheth Nyakundi na Zahil Jahe, huyu Zahil. Sasa Muhindi ndio mkubwa wa Kisii. Ni aibu si aibu? Sasa nyinyi, nataka kuuliza nyinyi, huyu kiongozi amepatikana leo, mtamchunga? Mtachunga heshima yake? Unajua ndio kiongozi afaulu, ndio aheshimike mlimani, aheshimike Ukambani, aheshimike Pwani, aheshimike Magharibi, aheshimike jiji la Nairobi. Lazima kwanza aheshimike hapa nyumba. Charity begins at. Sasa huyu kiongozi, naona hiyo watoto ya Ruto, akina Osoro, akina Zahil, akina Nyakundi wakimtukana Fred Matiang'i, na nyinyi mnapewa 200 mnapiga makofi.